Vizuri.
Nipo vizuri bwana, ndugu yangu, kuna kawimbo nakatafuta hapa. Sikaoni. Ngoja. Kasikilize yako.
Hicho kiatu unachokizungumzia cha aina gani hicho kiatu unachokizungumzia wewe?
Kiatu cha mfungaji bora ligi kuu ya NBC bwana.
Mimi nikajua kila anachopigania Faisal.
Alichokuwa anapigania, umeona eh? Sasa hizi tumetoka anachopigania, alichokuwa anapigania, it means nini? Kashayaaga mashindano, bingwa amefahamika. Bingwa ni Stephane Aziz Ki. Nilipokuwa nawaambia watu Aziz Ki atamaliza kwa tofauti ya magoli mawili plus, nilikuwa namaanisha. Leo mwamba ameingia kwa kambani mara tatu, na ukipitia kwenye comments kwenye peji yake ya Azizi, post ya mwisho alikuwa anasema leo tunaenda kucheza mchezo wa mwisho kwenye ligi. Nika comment pale nikamwambiaje, umekuwa na msimu bora sana, you deserve kuwa MVP na leo utafunga magoli matatu, yaani hat-trick. Na kwa kweli amekuja kutimiza kiwanjani. Kwa nadhani Stephane Aziz Ki anaendelea kubaki kama top scorer wa msimu huu 23-24, anaendelea kubaki kama MVP, anaendelea kubaki kama kiungo bora, anaendelea kubaki kama mchezaji ambaye ameperform kushinda mchezaji mwingine. Ndio maana tunasema ni most valuable player. Hii utake usitake, yani kwa Stephane Aziz Ki ipo hivyo.
Okay. Bwana Aziz Ki pale alikuwa baada ya mechi alikuwa anapiga sana picha na viongozi wa Yanga lakini pia mashabiki. Mbona kama ni ishara hivi ya kuwaaga hii?
Ni furaha tu, unajua kwenye mpira kuna moment. Amefunga hat-trick, lazima picha zingepatikana. Tena ni hat-trick ambaye kwenye mechi ya mwisho ya ligi na inayomfanya kuwa top scorer. So nadhani hizo picha zisiwashangaze sana. Amekuwa akizipiga tu mechi kadhaa nyingi nyingi anazoziamua, amekuwa akipiga picha. Mechi ya Simba ile ya 1-1 alipiga na watu wengi picha. Mechi ya Club Africain anavyotupeleka makundi alipiga picha. Kwa hiyo hizi picha picha zisikuondoe kabisa. Mimi nadhani tu stick kwenye post yake ya mchana ambaye alisema kwa msimu huu wameshafanya kila kitu kama timu, wameipa timu ubingwa, tukutane msimu unaokuja. Kwa hiyo nadhani kama yeye mwenyewe amesema tukutane msimu unaokuja kwenye posti yake, sasa mnataka kauli gani? Nadhani Azizi kubaki Yanga asilimia ni nyingi kuliko kuondoka. Na yeye uzuri first priority ameweka kwenye klabu ya Yanga, zingine amezipa priority baadaye baada ya Yanga. Kwa hiyo tusubiri maongezi kati yake, management yake na uongozi wa Yanga tuone nini kitatokea, lakini kwa Azizi anaendelea kubaki kama mfungaji bora, aondoke asiondoke, ndio top scorer wa ligi msimu huu. Yaani hiyo utake usitake. Nasikia majirani kule tena hata mtaa wa pili wameshindwa.
Wameshindwa nini tena?
Nasikia bana ligi imetamatika, mechi zote zimeisha, amebaki nafasi ya tatu, anaenda kwenye kombe la waliofeli, kombe la luza. Usajili hata ufanye inabidi afanye usajili wa kombe la luza, sio anafanya usajili wa CAF Champions League, anaingia hasara. Huwezi ukaenda kumsajili mchezaji kama Stephane Aziz Ki akacheze shirikisho. Hauwezi ukaenda kumsajili mchezaji kama Pacome Zouzoua akacheze shirikisho. Ina maana wao kumaliza nafasi ya tatu imeshawafanya kwanza wakose wachezaji wazuri sokoni. Kwa hiyo ina maana sasa hizi wakienda sokoni mchezaji niende Simba akacheze shirikisho, wakati kuna Azam kuna Yanga ambao wanacheza klabu bingwa. Kwa nadhani hata kibiashara kwenda kusajili wachezaji nafasi waliomaliza kwenye ligi inawakwamisha na wataendelea kukwama. Tuliwaambia waje wachukue somo Jangwani, wakatudharau TP wakawawai. Pamba juzi wamepanda wameshakuja kuchukua mafunzo ya klabu vipi nafanikiwa, lakini wao bado wako Msimbazi, nauli tu buku bodaboda mpaka Jangwani, wameshindwa kuja. Sasa tutawafundisha kiwanjani. Yaani msimu huu hata wachezaji wao kwenye sabu ya kikosi bora cha ligi siwaoni wakitoboa. Mimi kuna mtu kaniuliza hebu nitajie first 11 yako ya msimu.
Sababu tena msimu huu.
Unataka nikutajie na wewe?
Taje tuanze urisikie.
Golini ni Djigui Diarra bila kuangalia clean sheet ziko vipi. Kushoto atacheza Pascal Msindo, kulia atacheza Yao Attohoula kwa Siao, amekuwa na msimu bora sana, amekuwa na kiwango bora sana. Katikati nadhani atacheza Ibrahim Bacca Kitasa, huyu beki bora wa ligi kuu ya NBC, akisaidiana na Dickson Job kwenye namba 5. Namba 6 daktari wa mpira Khalid Aucho, na msimu huu asipokuwa kwenye kategori zile za tuzo, hamna mchezaji wetu atakanyaga kwenye ukumbi wa tuzo. Kwa hiyo nadhani namba 6 ni Khalid Aucho, namba 7 ni Max Nzengeli Mpia, namba 8 nadhani bwana mdogo amekuwa na msimu bora sana, pengine ni msimu bora kwenye karia yake ya mpira wa miguu. Kwa hiyo nadhani atacheza Faisal. Namba 9 atasimama Waziri Junior Shentembo, mchezaji wa kizawa huyu wa Kitanzania, ameperform vizuri kwenye timu ndogo kama KMC, ameweza kufunga magoli 12. Atasimama kama namba 9. Namba 10 Maestro, kiungo bora wa ligi, MVP wa ligi, top scorer wa ligi, Stephane Aziz Ki. Na namba 11 nadhani atacheza Kipre Junior, amekuwa na kiwango bora sana. Nadhani katika mchezaji ambaye kama sokoni tunaweza kumpata kwa haraka Nadhani waende kwa Kipre Junior na ndo anamaliza kama namba 11 kwenye kikosi changu. Haina ya mfumo ni ule ule 4-3-3.
Sijasikia hata mmoja hapo.
Hayupo hata kwenye substitution. Ukiniambia nikutajie nitakwambia kina Lomalisa, kina Kibabage, kina Ley Matampi bado hawataingia kwao. Wako at least aliokuwa anaonyesha mwanga nadhani ni Mohamed Hussein, anaweza akadeserve sasa kuwa mchezaji wa chaguo la pili au la tatu kule kwenye substitution. Kocha bora nadhani anabaki kuwa Miguel Gamondi. Nimeona kuna taharuki imetokea kule mitandaoni baada ya Juma hayo kupost wachezaji wake, sijui kiungo bora nani, akaacha gap kubwa chini akaandika msemaji bora. Nadhani kwenye swala la msemaji bora msimu huu, hii nisipate ukakasi sana. Nadhani tuwatoe msemaji wa Simba, msemaji wa Yanga Ali Kamwe, mwenyekiti wa wasemaji wote barani Afrika, tumtoe na Hashim Ibwe kwa sababu ni vilabu ambavyo hata wewe Zai, hata wewe nikikwambia ukawe msemaji kwa hii purukushani lazima tu utaonekana bora. Nadhani Masaza amefanya vizuri sana wakati akiwa Singida Fountain Gate na Halidi wa KMC. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo kikosi kazi cha msimu huu. Kwa mashabiki bora ni sisi Young Africans, mpaka dakika ya mwisho kiwanjani tumeweza kupata magoli.